Mi naamini kwamba kama nitapata mashabiki ambao wananiaminia kwa kunisapoti kabisa, kwamba nafanya madude yangu kama haya, wanakuja natoa maalbamu, wananunua na nini, naweza kubadilisha maisha ya jamii yangu pasina kuingia mjengoni. Alafu nahisi no disrespect kwa wanasiasa, lakini nahisi ili mtu uwe mwanasiasa inabidi uwe kama una uongo fulani pia hivi. Sasa sio vitu vyangu mimi hivi, sijui umeelewa vizuri, sio vitu vyangu.
Nice. Kwenye juzi wakati tumeenda kwenye kampeni za Mwana FA Muheza, kuna moja kati ya video ilipostiwa kwenye account ya Askofu TZA.
Yeah.
Akawa anasema kwamba mheshimiwa, sasa hivi umebadilisha playlist yako, ngoma zile za kigumu kama za kina FID Q usikilizi kabisa.
Nimeona hiyo.
Akasema asikilizi kabisa. Ni rafiki yako sana. Natamani kufahamu take yako baada ya kuitazama ile video.
Mimi nilicheka tu kwa sababu Mwana FA ukimfuatilia vizuri utagundua kwamba ni mtu ambaye anamsikiliza FID Q sana. Umenielewa vizuri. Na pia kwa bahati mbaya au nzuri ni mtu ambaye amebahatika anajua mpaka mangoma ya FID Q mengine ambayo hajawahi kutoka. Kwa hiyo ni alikuwa ananitania tu mshikaji wake sipo, akaona cha atafute namna ya kunitumia ujumbe kwamba bana tupo huku na wewe haupo, na nimemind kwa nini mimi nipo huku na wewe haupo. Kwa akaamua kuja indirect kwa style ile, lakini it's all love, it's all love.
Nilipiga story na moja kati ya msanii wa Bongo Flava, akaniambia anatamani kuona kama itatokea Mwana FA anapita kwenye ubunge, basi anatamani rais amteue kuwa waziri wa habari, sanaa na tamaduni na michezo. Nikasema kumbe inaweza ikawa hivyo. Wewe take yako ipoje kwenye hili?
Mimi nafikiri kabla sijaja katika hiyo take labda nimuongelee Mwana FA kidogo. Ni moja kati ya wasanii wachache ambao nishawahi kuwatembelea majumbani kwao mara kwa mara, dakika moja niko, dakika moja tu. Mara kwa mara, na unajua huwa tunasema kwamba it begins at home, inaanzia nyumbani. Ukienda kwa Mwana FA unagundua kabisa kwamba baba yuko nyumbani. Kuna heshima, baba yuko nyumbani, kuna jinsi ambavyo baba kama baba anakuwa responsible na family na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na pia ukiangalia background yake na historia yake alikotokea mpaka alipo hivi sasa, unaelewa kabisa kwamba ana kitu special ndani yake. So definitely mimi binafsi naweza kumuendorse Mwana FA kwamba anastahili kukaa Muheza na anastahili kuwa hata waziri wa habari.
Nice.
Umeelewa vizuri, kwa sababu yupo katika tasnia, anajua nini tunapitia na kila kitu. Ukiniuliza mimi tunapitia nini hivi sasa, nitakwambia kwamba tunahitaji rasimu, tunahitaji kurasimishwa. Sijui umeelewa vizuri, ili tuweze kutoboa tu, tuna maisha yale ambayo ndugu zetu wa vijijini wanajua tunayo. Ndugu zetu wa vijijini wanajua sisi tuna maisha, kwa sababu tunaona katika ma TV kwa anaweza kupiga mzinga kama anaomba milioni 10. Sijui umeelewa vizuri. Sasa unapomwambia hauna, anaona kabisa kwamba wewe umeamua kumpunguza. Lakini naombeni mniamini mimi, inawezekana kabisa kama tukirasimishwa.